Chombo kinashika kasi, maji yanaendelea kujaa kwenye kile chombo walichokuwemo ndani yake. Wamekaa, upepo umeinuka, zoruba imeinuka, na chombo kilipoanza karibia kuzama, walipata majibu kwamba kwa nini tuliyembeba huyu na amelala amenyamaza kimya, ana nini? Kwa maana walikuwa hawajafunuliwa bado. Wakamwendea, na walikwenda si kwa maana ya kwamba wakamwamshe kama Mungu aliye hai asimame kutuliza. Walienda wakijua ni mwalimu wao wa kawaida, kama wewe unavyoweza kumjua mwalimu wako wa shuleni alikufundisha kuacha njia panda. Wengine wamekwenda na wanadamu, lakini wakabaki kwenye makutano pale pale. Anatembea na mwanadamu, lakini anatembea kwa machano, hajamwamini kwa sababu ni mwanadamu. Lakini leo nataka nikukumbushe, yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukimwamini Yesu, Yesu ndiye kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini alikuokoa Yesu? Kwa nini alikubali kufa msalabani? Ili atulize upepo wa mbisho unaokutesa, unaokutesa mama yangu. Jaribu ulilo nalo mpe Yesu, ataweza kulitoa. Anatatua majaribu ambayo wewe yamekushinda, Yesu anayaweza. Anatatua kesi zilizo nzito. Huwezi kumpelekea Yesu kesi ya mafua. Eti jamani, najaribu limeinuka, nina mafua. Mafua, kanywe maji mengi, kula matunda mengi, unakwisha, kesi yako inaisha. Yesu unampelekea kesi iliyoshindikana. Yamkini unatembea huna amani kwa sababu ya ndoa ya kwako. Ulioa mwanamke mzuri, lakini mwanamke amekugeuka, amekuona wewe si kitu, amekuona wewe si chochote. Kila siku ni unalia. Baba, umekuwa ni mtu wa kulia kila siku. Unakwenda kazini, unarudi mama hayupo, ameenda kudanga. Unakwenda kazini, unarudi mama hajapika. Unakwenda kazini, unakuta mama amekalia kusogoa kwa majirani. Na hiyo wanawake tunayo sana. Wanawake tumekuwa kama wanyama. Mungu atusaidie wanawake, tuwaheshimu hao wa baba, maana